Jua kwamba mechi ya Dar Derby, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga, kuna vitu ambavyo unaweza kawa uliviona lakini mpaka sasa hivi uvikumbuki. Na leo kupitia hapa hapa Dream Online TV Sports Lady Ray Vision itakuletea takribani mambo 10 ambayo yalikuwa katika mchezo huo wa watani wa jadi Simba pamoja na Yanga, lakini ukawa basi huyakumbuki. Mechi ya dabi ya Kariakoo ilikuwa tamu sana kutokana na kasi, idadi kubwa ya mabao yaani 4 yaliyopatikana katika mchezo mmoja na 3 katika kipindi cha pili. Utamu ulikuwa zaidi kwa kuwa dakika 45 za kipindi cha pili zilikuwa na mabao 3 na yote yakifungwa ndani ya dakika 10 za kwanza za kipindi hicho. Utamu zaidi wa mechi hiyo basi ni matokeo ya mwisho ambayo hayakutarajiwa na wengi, hasa wanayoisapoti Yanga, lakini kuna mambo haya 10 huenda uliyaona lakini ukawa huyakumbuki. Jambo la kwanza kabisa, wageni 9 uwanjani Kariakoo Dabi, nikimaanisha ni walikuwa wachezaji kutoka nje ya Tanzania kwenye mchezo huo takribani 9 ukijumuisha vikosi vyote viwili ndani ya mechi hiyo. Vikosi viwili vya Simba vyenye wachezaji 22 viliundwa na wachezaji wa kigeni 9, wenyeji Simba wakianza na wageni 6 na Yanga watatu. Wageni 6 wa Simba walikuwa ni Tairone Santos, Serge Wawa, Deogratias Kanda, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama na Francis Kahata. Tairone Santos akitokea Brazil, Serge Wawa akitokea Ivory Coast, Deogratias Kanda akitokea DR Congo, Meddie Kagere akitokea Rwanda, Clatous Chota Chama akitokea Zambia na Francis Kahata akitokea Kenya. Na kwa upande wa Yanga wageni alikuwa ni Faruku Shikalo, Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Haruna Niyonzima. Lakini kitu cha pili ambacho ulikiona na unaweza ukawa ukikumbuki basi, Tairone alikuwa ni kiboko kwa vichwa. Beki Tairone Santos wa Simba alipiga mipira mingi ya vichwa hasa kipindi cha pili na kumfanya kuwa mchezaji aliyepiga mipira mingi ya vichwa katika mchezo huo. Brazil huyo alipiga karibu mipira yote 16 iliyoruka juu kuokoa. Mipira 15 aliifikia na mmoja tu ndio aliyozidiwa kupiga. Lakini kitu cha tatu ni viungo watano wakata umeme watatu. Kocha Charles Boniface Mkwasa aliamua kuanza na mshambuliaji mmoja tu Ditram Nchimbi, huku akitumia viungo watano, akionyesha wazi alikuwa na plani nzuri na hakupanga kushambulia katika kipindi cha kwanza. Katika viungo hao watano ambao ni Abdulaziz Makame Bui, Mohamed Issa Banka, Mapinduzi Balama, Papi Shishimbi na Haruna Niyonzima. Watatu kati yao yaani Bui, Banka na Shishimbi walifanya kazi ya kukaa na mpira, kuchezesha, lakini zaidi kukaba kwa lengo la kutibua mipango yote ya Simba mahususi kama wakata umeme. Kitu cha nne basi, Simba bila mgeni benchini. Benchi la Simba lenye wachezaji 7 alikuwa na mgeni hata mmoja, huku wazalendo wote 7 wakiwa wamekalia ubao, akiwemo nahodha John Raphael Bocco. Yanga benchini ilikuwa na wachezaji wawili wa kigeni ambao ni Papi Patrick Sibomana kutoka Rwanda na Yikpe raia wa Ivory Coast. Waliokuwa benchi la Simba ni wazalendo Beno Kakolanya, Gadal Michael, Kennedy Juma, Erasto Nyoni, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu na John Raphael Bocco. Wakati Yanga ukiachana na Yikpe na Sibomana, wazao alikuwa ni Metacha Mnata, Faisali Salum, Deusi Kaseke na Mrisho Alfani Ngasa. Hivyo ni vitu vinne, lakini kitu cha tano basi unaambiwa kwamba Mkwasa na wapya wa dirisha dogo first 11 licha ya pressure kubwa katika Kariakoo Dabi. Kocha Mkwasa aliamua kuwachezesha wachezaji wapya watatu ambao walisajiliwa wakati wa dirisha dogo lililofunguliwa mwezi uliopita. Watatu walioanza ni beki wa kushoto Adeyumu Salehe, kiungo Haruna Niyonzima na mshambuliaji Ditram Nchimbi, na baadaye akamuingiza Yikpe. Kumbuka Simba hawakutumia mchezaji hata mmoja mpya aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo. Lakini kitu cha sita ni Kagere alimalizia akianzisha akianzisha Bocco, Nyoni wakiwa benchi. Kama unakumbuka vizuri, mechi ya mwisho msimu uliopita Simba ilishinda bao 1-0 dhidi ya Yanga katika mechi ambayo bao lililofungwa na Kagere. Msimu huu amekuwa wa kwanza kufunga na kuwa mchezaji aliyeifunga mabao mawili ndani ya mechi mbili za Yanga. Pamoja na hivyo, wachezaji wawili tegemeo Simba waliokuwa katika mechi hiyo ya msimu uliopita, Erasto Nyoni na John Bocco ambaye alitoa pasi ya bao la Kagere msimu uliopita, walianzia kwenye ubao. Bocco aliingia baadaye, lakini Nyoni akamalizia dakika 90. Alishuhudia mtanange ubaoni. Lakini kitu cha saba, wachezaji watatu waliokuwa katika benchi la Simba walicheza msimu uliopita wakiwa Yanga na mechi moja au mbili dhidi ya Simba. Wachezaji hao ni Gadiel Michael na Ibrahim Ajibu ambao walicheza mechi mbili za msimu uliopita wakiwa Yanga dhidi ya Simba, na mechi ya juzi wakabaki benchi hadi dakika 90 zinafikia tamati. Mchezaji wa tatu alikuwa ni Kakolanya ambaye pia alimaliza dakika 90 akiwa benchi. Kama unakumbuka mechi ya mzunguko wa kwanza msimu uliopita, alikuwa shujaa kwa kuzuia Simba kushinda, akiokoa michomo mingi ya kina Kagere na kuwa shujaa wa mchezo huo. Mzunguko wa pili hakuwa Yanga wala Simba baada ya kutoelewana na uongozi wa Yanga kuhusiana na malipo. Lakini kitu cha nane, the best comeback, mabao mawili ya Yanga ya kusawazisha yalifungwa ndani ya dakika 3 tu na kuandika rekodi ya kuwa the best comeback kwa maana ya haraka zaidi. Yanga ikiwa nyuma kwa mabao 2-0 ilipata bao safi la mkwaju matata wa Mapinduzi Balama katika dakika ya 50, lakini dakika ya 53 Mohamed Zimbwe akajifunga akiokoa krosi matata ya Adeyum ndani ya dakika 3. Yanga ikawa imerejea mchezoni na kuwatoa kabisa Simba mchezoni. Lakini kitu cha tisa ambacho kilitokea na unaweza kuwa ukikumbuki ni Mkwasa imara kwa kuacha Molinga na Sibomana. Ujasiri wa Mkwasa kuacha wakali benchi jukwani. Kocha Mkwasa wa Yanga alionyesha ujasiri wa hali ya juu akiamua kuwaacha wachezaji wake wawili tegemeo waliokuwa wakiongoza washambuliaji na walikuwa ni wa utengenezaji mabao katika mechi zilizopita. Patrick Sibomana akiwa tegemeo la utengenezaji mabao, lakini ufungaji alikuwa benchi, jambo lililoshtua wengi. Kama haitoshi, mfungaji bora wa Yanga Mkongomani David Molinga na mabao yake 4 alikaa jukwani kabisa, na hii huenda ingekuwa hatari sana kwake kama angepoteza mchezo huo. Lakini kitu cha 10, mataifa 7 dabi moja ya Kariakoo. Makocha wa vikosi viwili vya Simba na Yanga walitumia wachezaji 22 walioanza na 14 walio benchi kutoka katika mataifa 7. Ukiachana na Watanzania waliokuwa wengi zaidi, wageni walitoka katika mataifa mengine 6 tofauti ambao walicheza au kukaa benchi katika mechi hiyo ya dabi ya Kariakoo. Tanzania ndiyo taifa lililotoa wenyeji wengi zaidi katika mataifa mengine yaliyotoa wachezaji ni Kenya, Rwanda, DR Congo, Ivory Coast na Zambia, na yote yakiwa ni mataifa ya bara la Afrika na taifa moja la Amerika Kusini ambalo ni Brazili. Hayo ndiyo mambo basi takribani 10 ambayo yalitokea kunako game hiyo ya watani wa jadi, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga. Nimeona nikukumbushe kwa kuwa unaweza kuwa ulikuwa uyakumbuke. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni Mapinduzi Cup, ambapo basi Mapinduzi Cup inaendelea kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar kama ambavyo tunajua, ambapo siku ya jana tuliona kabisa mechi zilizochezwa zilikuwa ni mbili. Simba kikipiga na Zimamoto FC akaibuka na ushindi wa mabao 3-1, huku Yanga akikipiga dhidi ya Jamhuri FC Akaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Kitu kama hicho hapo kimepelekea Simba, Yanga, Mtibwa na Azam kutinga hatua ya nusu fainali, na tutapata kujua kwamba nani ni nani ambaye ataenda fainali. Mpaka sasa hivi hatujajua ni Simba, Yanga, Azam au Mtibwa. Wengi wanatamani basi Simba na Yanga waweze kwenda fainali ili wakutane tena na kukata kiu ya kila mashabiki kwa pande zote mbili. Kwa upande wa Simba wawaridhishe wachezaji wao kwa kuwa waliumia sana, na kwa upande wa Yanga waonyeshe kwamba wao pia wanaweza. Lakini siku hii hapa ya leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, ambapo basi michezo takribani 6 inapigwa katika viwanja 6 tofauti, mechi 6, timu 12 zimeshuka uwanjani, ambapo ni Polisi Tanzania akiwa na kipiga dhidi ya Biashara United mkoani Kilimanjaro, lakini pia KMC akiwa yupo kule na yeye anakipiga dhidi ya Lipuli, mpira ukiwa bado haujamalizika, KMC akiwa anaongoza bao 1-0, lakini Alliance School wakiwa wanakipiga dhidi ya JKT, Coastal Union akiwa anakipiga dhidi ya Kagera Sugar, Mwadui akiwa anakipiga dhidi ya Ruvu Shooting namba ya City akiwa anakipiga dhidi ya Namungo Football Club, ambapo wenyewe basi hawashiriki ligi kuu ama I mean hawashiriki kombe la Mapinduzi huko Zanzibar, zikiwa ni timu 4 tu kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara zikiwa zimeenda kucheza michuano hiyo, ambapo mabingwa watetezi ni Azam Football Club. Lakini kwa upande wa kimataifa basi jana kunako nusu fainali ya kombe la Carabao, basi kama utakuwa mfuatiliaji wa huko mbele, basi utakuwa ulipata kuona mtanange wa Manchester United pamoja na Manchester City, ambapo basi Manchester United hawakuweza kufua dafu mbele ya Manchester City, japokuwa mwenyeji basi alikuwa ni Manchester United, ambapo mchezo huo unamalizika basi Manchester City wanatoka kifua mbele kwa kuifunga Man United magoli 3, magoli ya Manchester City yakifungwa na Bernardo Silva katika dakika 17, lakini pia Riyad Mahrez katika dakika 33 pamoja na Andreas katika dakika ya 39 akijifunga. Lakini pia bao la kufutia machozi kwa upande wa Manchester United lilifungwa na Marcus Rashford katika dakika ya 70. Kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa kombe hilo. Yaani kwa sasa hivi kule kwa wenzetu, kama ambavyo sisi tulivyo kwenye Mapinduzi Cup, na wenyewe ndio wako kwenye kombe lao hilo linaloitwa Carabao, ambapo basi pia wenyewe wapo nusu fainali kama ambavyo na sisi tupo nusu fainali. Mimi niseme tu wewe unatakiwa endelee kutufuatilia, ambapo ukitaka kujua nini kinaendelea kule Mapinduzi Cup unatakiwa ukae karibu na sisi. Mchezo wa mwisho ulipigwa jana, Yanga pamoja na Jamhuri FC, ambapo magoli ya Yanga wakiibuka ushindi wa magoli 2, Yanga ikiweza kufunga, wafungaji wakiwa ni Adem Mohamed katika dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, lakini Mohamed Issa Banga katika dakika 85 basi anaweza kutia nukta hapo kwa kufunga magoli takribani 2. Waendelea tu kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kujua updates zote kuhusiana na mchezo ya nusu fainali, lakini pia Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa bado inaendelea, kwa kuwa mashindano haya ya Mapinduzi Cup yatatia nukta Januari 13, then Simba, Yanga, Azam na Mtibwa zitarejea nyumbani kuhakikisha kwamba vitu vingine vinaweza kuendelea. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, nikutakia usikivu ulio mwema wa vipindi na habari zijazo, lakini pia tu usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tufuatilie kunako mitandao yote ya Instagram at Dream Online TV. Pia unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe. Mpaka wakati mwingine nikwambie tu kwa heri kwa sasa.